بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف حفظه الله: الصحابة. قال الإمام سفيان الثوري المتوفى سنة 61 بعد 100 من الهجرة رحمه الله، لما سأله شعيب: يا أبا عبد الله، وما موافقة السنة؟ الإمام سفيان الثوري رحمه الله alipoulizwa na Shuaib, ewe Abu Abdillah, nini muwafaqatu sunna, kuwafiki aqida? Qala taqdimatu shaykhain Abi Bakr wa Umar radhiyallahu anhuma, ni kuwatanguliza mashekhe wawili Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhuma kuliko makhalifa wengine. Al-aqida sahiha taqdimatu shaykhain Abi Bakr wa Umar radhiyallahu anhuma, ni kuwatanguliza mashekhe wawili katika ukhalifa. Katika ukhalifa kuwatanguliza mashekhe hao wawili Abu Bakr as-Siddiq na Umar radhiyallahu anhuma. Ya Shuaibu, la yanfa'uka ma katabta hatta tuqaddima Uthmana wa Aliya ala man ba'dahuma, hayatakufaa ulioyaandika mpaka umtangulize Uthman na Ali kuliko walio baada yao. Hawa ni makhalifa wanne wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa mwanzo Abu Bakar, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali. Idhan la yanfa'uka ma katabta hatta tuqaddima Uthmana wa Aliyan ala ma ba'dahuma, hayatakufaa uliyoandika mpaka umtangulize Uthman na Ali kuliko walio baada yao. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi al-Wasitiyya ضمن الفتاوى المجلد الثالث صفحة 52 بعد المئة إلى 52 بعد المئة. قال: ومن أصول أهل السنة والجماعة سلامة قلوبهم وألسنتهم لأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم, ni usalama wa nyoyo zao na ndimi zao kwa masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Katika misingi ya ahli sunnati wal jamaa, salamatu qulubihim wa alsinatihim li ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni usalama wa nyoyo zao, yani hawachukii masahaba wa mtume sallam, wa alsinatihim, usalama wa ndimi zao, hawatukani, hawawatukani wala kuwakashifu masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, kama wasafahumullahu bihi, kama Allah alivyowasifu masahaba hawa fi qawlihi ta'ala, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Na wale watakaokuja baada yao wanasema, e Mola wetu tusamehe, pia uwasamehe ndugu zetu waliotutangulia kwa iman, masahaba. Ndugu zetu waliotutangulia kwa iman ni masahaba, ndio waliotutangulia, wasabiquna alawwalun min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uhum biihsan. Idhan rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, usijalie katika nyoyo zetu chuki kwa wale walioamini. Rabbana innaka raufur rahim, e Mola wetu wewe ni mpole, wewe ni mwenye huruma sana. Aqidatu ahli sunna wal jamaa ni usalama wa nyoyo zao na ndimi zao. Wanawapenda masahaba wa Mtume sallam, hawachukii. Wanawasifu masahaba wa Mtume sallam, hawawalani wala hawatukani. Qala wa ta'atu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi qawlihi la tasubbu ashabi fawalladhi nafsi biyadihi Law anna ahadahum anfaqa mithla Uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifaha. Ahlus Sunna wal Jamaa pia wanamtii Mtume sallam aliposema msiwatukane masahaba wangu, la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba wangu. Fawalladhi nafsi biyadi, na apa kwa ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake Allah, lau anna ahadakum anfaqa mithla Uhudin dhahaba, lau mmoja wenu angetoa mfano wa jabali Uhud dhahabu, jabali Uhud likabadilishwa likawa ni dhahabu, akatoa dhahabu hiyo fi sabilillah, ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu, asingefikia ubora wa kibaba cha mmoja wao masahaba hao wala nusu yake. Kibaba cha mmoja wao katoa chakula, mchele tu kibaba kimoja, kilo moja au nusu kilo, kibaba hicho cha sahabi huyo ni bora kuliko jabali Uhud dhahabu likibadilishwa, mmoja katika sisi akalitoa fi sabilillah. Jinsi fadhila za masahaba na ubora wao kuliko umma wote baada ya mitume alayhi salatu wassalam ni masahaba wa mtume sallam kwa ubora. La tasubbu ashabi fawalladhi nafsi biyadihi law anna ahadakum anfaqa mithla Uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Idhan wanaowatukana masahaba, wanaowalani masahaba ni mashia, hakuna shaka, hakuna shaka kwamba mashia Rafidha ndio wanaowalani na kuwatukana masahaba na kuwakufurisha. Wanakwenda kinyume ya aya za Allah azza wa jalla, wanakwenda kinyume na hadithi za Mtume sallam wazi wazi, sio kwa kujificha, sio kwa kujificha. Wanawalani na kuwatukana na kuwakufurisha wazi wazi masahaba hawa waliosifiwa na Allah azza wa jalla katika Quran, wakasifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Arwahu shuhadai tasrahu fil janna, arwahu shuhadai tasrahu fil janna, roho za mashuhada zinatembea peponi. Mashuhada ni kina nani? Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ndio waliojitolea wakapigana vita vya jihadi wakauawa. Arwahuhum tasrahu fil janna. Hawa mashia wajinga kabisa, hawa makafiri wanaowatukana masahaba na kwenda kinyume na Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukafiri wao ni wawazi, ukafiri wao mashia ni wawazi, kwa vile wanakwenda dhidi ya maneno ya Allah azza wa jalla aliyewasifu hawa masahaba, wanakwenda dhidi na maneno ya Mtume sallam aliyewasifu masahaba wake hawa. Qala wayaqbaluna ma jaa bihi alkitabu was-sunnah wal-ijma'u min fadailihim wa maratibihim. Ahlus sunna wal jamaa wanakubali yaliyokuja, yaliyoyaleta Qur'ani na Sunna na itifaki ya maulama kuelezea fadhila zao na daraja zao. Kitabu Al-Qur'an wa Sunna kinaelezea fadhila za masahaba na daraja zao. Kwa hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa wanakubali yote yaliyoletwa na Allah katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallam na itifaki ya maulama. Fayufadhiluna man anfaqa min qabli al-fathi, Ahlus Sunna wanawafadhilisha wale waliotoa kabla ya sulhi al-Hudaybiyah, waqatala, na wakapigana, ala man anfaqa min ba'dihi waqatal, kuliko waliotoa baada ya sulhi al-Hudaybiyah na wakapigana jihadi baada ya sulhi al-Hudaybiyah. Wale waliotoa vyao wakapigana jihadi kabla sulhi al-Hudaybiyah ni bora kuliko masahaba ambao wametoa fi sabilillah wakapigana kuitetea dini ya Allah baada sulhi al-Hudaybiyah. Watu wanafadhiliana, wengine ni bora, wengine ni chini yao. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Masahaba ni hivyo hivyo, nao wanazidiana kwa ubora. Kwa wale waliotoa wakapigana jihadi kabla ya sulh al-Hudaybiyah ni bora kuliko waliotoa wakapigana jihadi baada sulh al-Hudaybiyah. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Allah akithibitisha hili, Wale waliotoa katika masahaba wakapigana jihadi kabla ya sulh Hudaybiyah ni bora kuliko wale waliotoa wakapigana jihadi baada sulh Hudaybiyah. Qala wayuqaddimuna almuhajirin ala alansar, Ahlus sunna wanawatanguliza muhajirin, masahaba wale waliokuwa Maka wakahamia Madina, wanawatanguliza kuliko ansar. Wayu'minuna bi anna Allah qala li ahli Badr, pia Ahlus sunna wanaamini kwamba Allah aliwaambia masahaba walioshiriki katika vita vya Badr, wakanu 300 wa bid'ata ashar, walikuwa ni masahaba 300 na zaidi ya 10. I'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum, wanaamini kwamba Mtume aliwaambia masahaba kauli hii, i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum, fanyeni mnavyotaka nimesha kusameheni madhambi yenu. Wa biannahu la yadkhulu an-nara ahadun baya'a tahta ash-shajara, pia Ahlus Sunna wanaamini kwamba hataingia motoni yoyote katika masahaba aliyempa bai'a Mtume chini ya mti, bai'atur ridwan. Wa biannahu la yadkhulu an-nara ahadun baya'a tahta ash-shajara, hataingia motoni yoyote katika masahaba aliyempa bai'a Mtume sallam chini ya mti, kama akhbara bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kama alivyoelezea hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal qad radiyallahu anhum wa radu anhu, bali wao wamemridhia, bali yeye amewaridhia na wao wamemridhia. Wakanu akthara min 1400, waliompa bai'a Mtume tahta shajara walikuwa zaidi ya 1400. Laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim wa anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Allah subhanahu wa ta'ala akitangaza jinsi alivyowaridhia masahaba hawa waliompa bai'a Mtume sallam chini ya mti. Wayashhaduna biljanna liman shahida lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biljanna kal ashara, wanawashuhudilia pepo wale ambao Mtume sallam amewashuhudilia pepo, masahaba ambao Mtume amewataja kwamba wanakwenda peponi. Ahlus Sunna nao wanashuhudia na kukiri kwamba masahaba hao wanakwenda peponi kal ashara, kama wale masahaba 10 aliyowataja Mtume sallam kwamba wanakwenda peponi, bali masahaba wote wanakwenda peponi kwa ushahidi wa aya hizi za Allah Azza wa Jalla zinazoonesha kwamba masahaba wote wenda peponi biduni istithna. Kal ashara wa kathabit ibn Qais ibn Shammas wa ghairihim min as-sahaba, na wengineo katika masahaba. Wayuqirruna bima tawatara bihi an-naqlu an amiri al-mu'minin Ali ibn Abi Talib ورضي الله عنه وعن غيره من أن خير هذه الأمة بعد نبيها أبو بكر ثم عمر. Ahlusunna wanakiri na kukubali yaliyo kithiri kutokana na nukuu kwa Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu na kwa mwingine kwamba bora ya ummati huu baada ya mtume wake ni Abu Bakar kisha Umar. Wayuthallithuna biUthmana, wanamfanya ni watatu, khalifa watatu Uthman ibn Affan. Wayurabbiuna biAli radhiyallahu anhum kama dallat alayhi al-athar. Wanne katika makhalifa ni Ali ibn Abi Talib kama zinavyofahamisha hivyo athar. Wa kama ajma'a as-sahaba radhiyallahu anhum ala taqdimi Uthmana fil bai'a, kama walivyowafikiana masahaba kumtanguliza Uthman katika bai'a. Ma anna ba'dha ahli sunna kanu qad ikhtalafu fi Uthman wa Ali radhiyallahu anhuma ba'da ittifaqihim ala taqdimi Abi Bakr wa Umar ayyuhuma afdalu. Baadhi ya ahli sunna walikuwa wamekhtalifiana kwa jambo la Uthman na Ali radhiyallahu anhuma, nani khalifa watatu, baada ya kuwafikiana kumtanguliza Abu Bakar kisha Umar, nani mbora baada ya hawa wawili, nani ni khalifa watatu?
Hapa baadhi ya ahlusunna walikhtalifiana, faqaddama qaumun Uthmana wasakatu au rabba'u bi Ali, wakamtanguliza baadhi ya watu walimtanguliza Uthman ibn Affan kuwa ni khalifa watatu, wasakatu na wakanyamaza, au rabba'u bi Ali, au walimfanya ni khalifa wa nne Ali ibn Abi Talib. Waqaddama qaumun Aliya, na baadhi ya watu katika Ahlus Sunna walimtanguliza Ali kuliko Uthman, wakasema kwamba Ali ibn Abi Talib ni khalifa wa tatu, Uthman ibn Affan ni khalifa wa nne. Wa qaumun tawaqqafu, na watu wengine walisangaa. Lakin istaqarra amru ahli sunna ala taqdimi Uthmana, lakini lilituzana jambo la ahli sunna kumtanguliza Uthman kuliko Ali. Wa in kanat hadhihi almas'ala mas'alatu Uthman wa Ali laysat min al-usul allati yudhallalu al-mukhalifu fiha, pamoja na kwamba mas'ala haya, mas'ala ya Uthman na Ali, nani khalifa watatu nani wa nne, si katika masaili ya misingi ambapo anadhalilishwa na kupotezwa yule mwenye kukhalifu. Ukimtanguliza Ali, ukimtanguliza Uthman, kwamba rai ya mwisho ya pamoja na ikhtilafu hii waliwafikiana Ahlus Sunna kwamba khalifa watatu ni Uthman, khalifa wa nne ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhum ajma'in. Kwa hiyo laysat min al-usul allati yudhallalu al-mukhalifu fiha, si katika misingi ya dini ambapo mtu anayekhalif anafanywa ni dhal, amepotea. Inda jumhuri ahli sunna, hii ni kwa kundi la ahli sunna. Lakin almas'alata allati yudhallalu almukhalifu fiha hiya mas'alatu alkhilafa, lakini mas'ala ambayo hufanywa ni mwenye kupotea mukhalif katika mas'ala haya ni mas'ala ya ukhalifa. Wadhalik annahum yu'minun bi anna al-khalifata ba'da rasulillahi sallallahu alayhi wasallam Abu Bakar thumma Umar thumma Uthman thumma Ali. Ahlus Sunna wanaamini kwamba khalifa wa mwanzo baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Abu Bakar ni Siddiq, khalifa wa kwanza, kisha Umar khalifa wa pili, thumma Uthman, kisha watatu ni Uthman, thumma Ali, kisha khalifa wa nne ni Ali. Kinyume cha Shia. Shia wao wana lazima kuwa khalifa wa mwanzo ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, wao mashia. Lakini dalili nyingi zinazoonesha ni kwamba Abu Bakr ni Siddiq ni khalifa wa mwanzo, sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitakhallaf katika sala, anamtanguliza Abu Bakr ni Siddiq radhiyallahu anhu. Akiwa mgonjwa, mwambieni Abu Bakr ni Siddiq asalishe watu. Ndivyo alivyokuwa akifanya, hakumtanguliza Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Qala wa man ta'ana fi khilafati ahadin min haula'i al-a'imma fahuwa adallu min himari ahlihi, anayetia illa akakashifu katika ukhalifa wa yoyote katika maimamu hawa wanne, huyo ni adallu, amepotea sana kuliko punda wa watu wake. Fahuwa adallu min himari ahlihi. Wa man ta'ana fi khilafati ahadin min haulai al-a'imma, mwenye kukashifu akatia illa na kukosoa katika ukhalifa yoyote katika maimamu hawa wanne, fahuwa adallu min himari ahlihi, yeye amepotea sana kuliko punda wa watu wake. Kwa Ahlus Sunna wal Jamaa istaqarra amruhum ala khilafati Abi Bakr thumma Umar thumma Uthman thumma Ali radiyallahu anhum ajma'in. Qala ya Shu'aib, ya Shu'aib ibn Harb, la yanfa'uka ma katabtu laka hatta la tashhada li ahadin bijannatin wala nar illa lil'asharati alladhina shahida lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kulluhum min Quraish. Al-Imam Sufyan ath-Thawri anamwambia Shu'aib, Shu'aib ibn Harb, haitakufaa, hayatakufaa ulioyaandika mpaka ukiri li ahadin, la tashhada li ahadin bijanna wala nar, usikiri kwa yoyote kuwa ataingia peponi wala motoni, Illa lil'asharati alladhina shahida lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa masahaba 10 ambao Mtume sallam amewashuhudilia pepo. Wa kulluhum min Quraish, na wote hawa ni Makuraish, wote hawa ni Makuraish. Kwa lazima kukiri kwamba masahaba wa Mtume sallam hawa 10 na wengineo ambao hakuwataja, masahaba wote wanakwenda peponi. Hiyo ndiyo aqida ya ahli sunna wal jamaa. Anayekhalifu haya fahuwa adallu min himari ahlihi. قال الإمام سفيان بن عيينة المتوفى سنة 98 بعد المئة من الهجرة رحمه الله: السنة 10، itikadi sahihi ni mambo 10. Faman kunna fihi faqad istakmala sunna, mambo hayo yakikamilika kwa mtu amekamilisha itikadi sahihi. Waman taraka minha shay'an, mwenye kuacha moja katika hayo, faqad taraka sunna, amewacha itikadi sahihi. Wa dhakara minha wa taqdimu Abi Bakrin wa Umar, akataja katika hayo wa taqdima Abi Bakrin wa Umar, kumtanguliza Abu Bakar na Umar katika ukhalifa. قال الإمام الحميدي المتوفى سنة 19 بعد 200 من الهجرة رحمه الله: والترحم على أصحاب محمد كلهم، فإن الله عز وجل قال: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. Kuwaombea rehma masahaba wa Muhammad wote, kwani Allah azza wa jalla amesema wale watakaokuja baada yao watasema, e Mola wetu tusamehe, pia uwasamehe ndugu zetu waliotangulia katika iman. Ndugu zetu waliotutangulia katika iman ni masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala falan yu'mina illa bilistighfari lahum, hata kuwa mumin isipokuwa kuwaombea maghfira masahaba. Faman sabbahum au tanaqasahum au ahadan minhum falaysa ala sunna, mwenye kuwatukana masahaba au akawapunguzia cheo chao wote au mmoja katika wao, huyu hayuko katika itikadi ya ahli sunna. Walaysa lahu fil fai'i haqqun, wala hana haki kupewa katika fai, fungu lile la Allah na mtume wake katika jihadi, hana haki kupewa fai. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi al-Wasitiyya dhimna al-Fatawa المجلد الثالث صفحة 54 بعد المئة إلى 55 بعد المئة قال: ويتبرؤون من طريق الروافض الذين يبغضون الصحابة ويسبونهم. أهل السنة wanakaa mbali na kuepukana na njia ya rawafidh hawa mashia ambao wanawachukia masahaba na kuwatukana. Mashia wanawachukia masahaba na kuwatukana. Kwa hiyo Ahlus Sunna wako mbali na mashia hawa arrawafidh wanaowachukia masahaba na kuwatukana. Kadhalik wa min tariqi nawasib, wala hakuna sababu, Hakuna sababu, sababu ni ukafiri tu. Hakuna sababu ya mashia kuwatukana na kuwachukia masahaba, hakuna sababu yoyote. Wawaju wapi masahaba hawa? Hao mashia walikuwepo wakati huo, masahaba wapo, waliwafanya nini? Waliwakosea nini masahaba hawa Mtume sallam mpaka mashia nyinyi mkawatukana masahaba? Kwani walifanya nini masahaba? Walikufanyeni nini? Si ni ukafiri tu kama sababu, hakuna sababu yoyote. Hawakuwepo mashia wakati wa masahaba. Sasa chuki zao zimeingia vipi kwa masahaba wa Mtume mpaka wakawachukia na kuwatukana na kuwalani na kuwakufurisha? Mmefanywa nini nyinyi? Kosa gani walilofanya masahaba kwenu? Hakuna sababu isipokuwa ni ukafiri wao na unafiki wao mashia hawa. Idhan wayatabarrauna min tariqi rawafid alladhina yubghidhuna as-sahabata wayasubbunahum. Ahlus sunna wako mbali na wanajiepusha na njia za hawa rawafid ambao wanawachukia masahaba na kuwatukana. Wa min tariqi nawasib alladhina yu'dhuna ahla albayt biqawlin au amal, Na pia Ahlus Sunna wanaepukana na kuwa mbali na njia za nawasib ambao wanawaudhi Ahlul Bait kwa maneno au kwa vitendo. Rawafid walipokuwa wanawapenda Ahlul Bait na kuwaadhimisha Ahlul Bait, wakatokea nawasib nao wakawa dhidi yao, wao wanawaudhi Ahlul Bait na kuwachukia Ahlul Bait kwa maneno au vitendo. Wayumsikuna amma shajara baina sahaba, Ahlus Sunna wal Jamaa wanajizuia na mambo yaliyotokea baina ya sahaba, kukhtalifiana kwao, tofauti zao, mpaka kuchukiana, mpaka kupigana, mpaka kuuana wao kwa wao masahaba. Ahlus Sunna wanajizuia na kuwa upande wowote katika upande wa Ali au wa Muawiya. Wayumsikuna amma shajara baina as-sahaba, Ahlus Sunna wanajizuia kusema yale yaliyotokea na itilafu zilizotokea baina ya masahaba. Wayaqulun inna hadhihi al-athara al-marwiya fi masawihim minha ma huwa kadhibun wa minha ma qad zida fihi wa nuqisa wa ghuyyira an wajhihi. Ahlus Sunna wanasema athari zilizopokewa kuelezea mabaya ya masahaba, katika athari hizo kuna ambazo ni urongo, kuna ambazo zimezidishwa na kupunguzwa na kugeuzwa na wajihi wake ulio sahihi. Wasahihu fi minhu hum fihi ma'dhurun, kauli sahihi ni kwamba masahaba hao wamepewa udhuru, imma mujtahiduna musibun wa imma mujtahiduna mukhtiun, ima ni wenye kujitahidi wakapatia na ima wamejitahidi wakakosea. Masahaba ni binadamu, si malaika, si maasumun, si maasumun min al-atham. Kwa hiyo walijitahidi, kila upande ukajitahidi, ukaona sisi tuko sawa, wale wenzetu wana makosa, wakachukiana, wakapigana, wakauana. Kwa Ahlus Sunna wanasema wote hawa wamepewa udhuru kwa sababu ni mujtahidun, kila upande ni mujtahidun, na kama wamepatia wana thawabu za ijtihadi na kupatia, kama wamekosea wana thawabu za kujitahidi, hawana thawabu wala madhambi. Hawa ambao wamejitahidi wakakosea wana thawabu za kujitahidi, hawana madhambi. Wa hum ma'a dhalik la ya'taqiduna anna kulla wahidin min as-sahaba ma'sumun an kaba'iri lithmi wa saghairihi. Pamoja na hayo, Ahlus Sunna hawaitakidi kwamba kila mmoja katika masahaba ni maasum, amehifadhiwa na madhambi makubwa na madogo. La, Ahlus Sunna hawaitakidi hivyo. Bal tajuzu alayhim adh-dhunubu fil jumla, bali inajuzu madhambi kwao kwa ujumla. Ndiyo, hakuna maasumu katika hawa, hakuna maasumu isipokuwa mitume na malaika, hawa ndio maasumun. Lakini walahum minas sawabiq, masahaba hawa pamoja na kwamba walijitahidi wakakosea hao wengine waliokosea, walahum minas sawabiqi walfadhail ma yujibu maghfirata ma yasduru minhum in sadara, wana utangulizi, wametangulia katika Uislamu, wakatangulia katika imani. Kwa hiyo wana sawabi na fadhail ya mambo ambayo yanawajibisha kusamehewa hayo yaliyotokea kwao yakitokea. Kama walikosea, madhambi hayo yaliyotokea yamesamehewa kwa sababu ya hizi fadhila nyingi walizokuwa nazo na sawabiq ila alislam na kumwamini Mtume sallam na kuitetea dini ya Allah azza wa jalla. Ni jambo kubwa linasababisha kusamehewa madhambi yao hayo wakiwa wana madhambi. Hatta innahu yughfaru lahum min as-sayyi'at ma la yughfaru liman ba'dahum, mpaka husamehewa kwa masahaba katika madhambi yasiyosamehewa kwa walio baada yao. Lianna lahum min alhasanat allati tamhu as-sayyi'at ma laysa liman ba'dahum. Sababu masahaba wana mambo mema ambayo husamehe, hufuta madhambi, mambo ambayo hayapo kwa walio watakaokuja baada yao. Masahaba wana mambo ambayo yanafuta madhambi, mambo ambayo sisi hatuna. Hakuna jihadi sasa hivi. Masahaba wameshiriki katika jihadi, sasa hivi hakuna jihadi. Jihadi iko wapi? Mashia mmekwenda jihadi gani nyinyi? Mwala tu mkajaza matumbo yenu. Jihadi gani mliokwenda Mashia? Idhan hawa masahaba Kama wana madhambi, basi madhambi yao yamefutwa kutokana na utangulizi wao na fadhila zao nyingi walizokuwa nazo masahaba hao wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waqad thabata biqauli rasulillahi sallam innahum khairul qurun, imethubutu kwa maneno ya Mtume wa Allah kwamba wao ndio bora ya karne zote. Wa innal mudda min ahadihim idha tasaddaqa bihi kana afdala min jabali Uhudin dhahaban mimman ba'dahum, kibaba cha mmoja wao akitoa sadaka kibaba cha chakula kilo moja ya chakula, sahabi akiitoa sadaka, kana afdala min jabali Uhudin dhahaban min ba'dahum, kibaba hicho kinakuwa ni bora zaidi, thawabu zake ni nyingi zaidi kuliko jabali Uhudi dhahabu, likibadilishwa dhahabu likitolewa na waliokuja baada yao. Huu ni ushuhuda mkubwa wa Mtume sallam kwamba masahaba ni bora sana. Hakuna yoyote baada ya masahaba, tabi'un, atba'u tabi'un, na mpaka siku ya kiyama watakaokuja kwamba kuna mtu ni bora sana kuliko masahaba. La, kwa ushahidi huu wa maneno ya Allah azza wa jalla na Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Thumma idha kana qad sadara min ahadihim dhanbun fayakunu qad taba minhu, kisha ikiwa imetoka dhambi kutokana na mmoja wao, kama mmoja wao amefanya dhambi, fayakunu qad taba minhu, anakuwa ameshatubia na dhambi hiyo, au ata bihasanatin tamhuhu, au amefanya mambo mema yanayofuta dhambi hiyo. Innal hasanat yudhhibna sayyiati dhalika dhikra lidhakirin, mambo mema yanafuta madhambi. Ukifanya jambo jema, dhambi yako uliyoifanya huku nyuma inafutwa. Sasa haya ni kwa watu wote. Je, masahaba? Masahaba wao ni bora zaidi, kwamba amali zao njema zimefuta madhambi kama walikuwa na madhambi walioyafanya. Idhan au ata bihasanatin tamhuhu au ghufira lahu bifadli sabiqatihi, au alisamehewa kwa fadla za utangulizi wake wa imani. Fa in amanu bimithli amantum bih faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq. Allah subhanahu wa ta'ala anawaelekeza masahaba imani yao kwamba watu wote watakaokuja baada yao wafuate imani ya masahaba, au bishafaati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladhi hum ahaqqu nnasi bishafaatihi, au masahaba hao watakuwa wamesamehewa kwa kupata shafaa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye ni haki zaidi kushufaiwa, kukubaliwa shafaa kuliko watu wote. Au ibtulia bibala'in fi dunya kaffara bihi anhu, au sahabi huyo ameonjwa kwa mtihani wowote duniani, mtihani uliofuta madhambi yake. Faidha kana hadha fi dhunubi almuhaqqaqa fakaifa bil umuri allati kanu fiha mujtahidin, ikiwa hili ni kwa madhambi ambayo yamehakikishwa kwamba wanayo, yanafutwa madhambi hayo. Fakaifa bil umuri allati kanu fiha mujtahidin, vipi kwa madhambi kwa mambo ambayo wao walikuwa wamejitahidi wakaona hawa wako sawa, wakapigana na wale wakawaua, ni dhambi, lakini ni ijtihadi yao. In asabu falahum ajrani wa in akhtau falahum ajrun wahid, wakipatia wana thawabu mara mbili, thawabu za ijtihadi na kupatia. Wa in akhtau, wakikosea, falahum ajrun wahid, wana thawabu mara moja ya ile ijtihadi. Wal khata'u maghfurun lahum, kosa litakuwa limesamehewa. Idha ijtahada alhakim fa asaba falahu ajran wa idha ijtahada fa akhtaa falahu ajrun wahid. Wako wapi ya mashia na hadithi hizi za Mtume sallam? Mashia hawataki Qur'ani wala hawataki hadithi za Mtume. Sasa kuna Uislamu hapo? Hawana haja na Qur'ani wala hawana haja na hadithi za Mtume sallam zote. Sasa Uislamu uko wapi hapo?
Qala thumma alqadru alladhi yunkaru min fi'li ba'dihim qalilun nazrun maghmurun fi jambi fadaili alqaumi wa mahasinihim. Kisha kile kiasi ambacho yunkaru min fi'li ba'dihim, kinakanushwa kwa vitendo vya baadhi yao masahaba, kiasi hicho ni kidogo sana. Maghmurun fi jambi fadaili alqaum, kimezimwa au kimemezwa na fadhila za watu hawa masahaba na mema yao, kimezamishwa fi jambi fadaili alqaumi wa mahasinihim. Kiasi hicho kinachodhaniwa cha madhambi ya masahaba, kiasi hicho kimezamishwa na kumezwa katika upande wa fadhila zao masahaba na mema yao. Minal imani billahi wa rasulihi, mema yao kumwamini Allah na mtume wake, wal jihadi fi sabilihi, kupigana jihadi katika kuitetea dini yake, wal hijra, na kugura kule, wan nusra, na kumnusuru Allah, wal ilmi nafi' wal amali salih, elimu yenye manufaa na amali njema walizokuwa wakifanya masahaba hawa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Sheikh waman nadhara, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah qala waman nadhara fi sirati alqaumi bi'ilmin wa basira wama manna Allahu bihi alayhim min alfadail alima yaqinan annahum khairul khalqi ba'da al-anbiya. Mwenye kuangalia katika sera ya hawa masahaba kwa ujuzi, biilmin wa basira, kwa ujuzi wa ndani, wama manna Allahu bihi alayhim min alfadail, na jinsi Allah alivyowaneemesha katika mambo bora, alima yaqinan, atajua kwa uhakika, annahum khairul khalqi ba'da al-anbiya, kwamba masahaba hawa ndio bora wa viumbe baada ya mitume, baada ya ubora wa mitume wote, kisha ni masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. La kana wala yakunu mithluhum, haikuwa wala hawezi kuwa mfano wao, hawakuwa wala hawatakuwa mfano wa masahaba. Wa annahum safwa min quruni hadhihi al-umma, wao ndio wasafi katika karne za ummati huu, allati hiya khairul umam, karne ambayo ndio bora ya umma zote, umma ambao ndio bora wa umma zote, wa akramuha ala Allah ta'ala, ndio umma mtukufu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kuwaelezea masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala walaysa lahu fi al-fai'i haqqun, yule anayewatukana masahaba hana haki yote katika kupata fai. Akhbarana bidhalika ghairu wahidin an Malik ibn Anas annahu qala, ameelezea hilo wasiokuwa mmoja kutokana na Anas radhiyallahu anhu annahu qala qasama Allahu ta'ala al-fai'a faqala, Allah azza wa jalla migawana fai lile fungu lake, faqala, akasema lilfuqara'i almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim, fungu lake hilo la fai ni ya wale mafakiri waliogura ambao walitolewa katika nchi yao ya Makka wakenda Madina, ni ya hawa walladhin. Thumma qala walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Hizi aya hizi pia mashia hawazioni hizi. La hawla wala quwwata illa billah. Faman lam yaqul hadha lahum falaysa mimman lahu alfai'u, ambaye Allah hakumsemea katika hawa, huyo hana fai, hana fai hilo fungu la Allah na mtume wake. Rawahu al-Lalakai fi sunna wa Abu Nu'aym fi al-Hilya wal Bayhaqi fi al-Kubra wa Ibn Asakir fi tarikh Dimashq. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية في منهاج السنة المجلد الثاني صفحة 18 إلى 20 وهذه الآيات تتضمن الثناء على المهاجرين والأنصار. Aya hizi zinakusanya sifa kwa masahaba muhajirin na ansar, wa ala alladhina ja'u min ba'dihim, pia zinakusanya kuwasifu wale watakaokuja baada yao, yastaghfiruna lahum, wanaowaombea maghfira masahaba.
Wayasaluna Allaha alla yaj'ala fi qulubihim ghillan lahum, wanamuomba Allah asijalie katika nyoyo zao chuki kwa masahaba. Aya hizi zinakusanya hayo. Watatadhammanu anna haulai alasnafa humul mustahiquna lilfai, pia aya hizi zinakusanya kwamba sampuli hizi ndizo zinastahiki kupewa fai. Wala raiba anna haulai rafidha kharijuna min alasnafi thalatha. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah anasema hakuna shaka kwamba hao marafidha mashia wametoka katika sampuli hizi tatu. Fa innahum lam yastaghfiru lisabiqina alawwalin, hawajawaombea maghfira masahaba hao waliotangulia wa mwanzo. Wa fi qulubihim ghillun alayhim, marafidha hawa katika nyoyo zao kuna chuki kwa masahaba, wanawachukia. Fafil ayati thanau ala sahaba wa ala ahli sunna alladhina yatawallawnahum. Aya hizi zinakusanya kuwasifu masahaba na pia kuwasifu ahli sunna wal jamaa wanaowapenda masahaba. Wa ikhraju rafidha min dhalik, na kuwatoa rafidha katika hayo. Rafidha mashia wanawachukia masahaba bali wanawalani na kuwakufurisha. Qala wa hadha naqidhu madhhabi rafidha, hii ni kinyume cha madhhabi rafidha. Kuwapenda masahaba ni kinyume cha madhehebu haya ya rafidha. Ila an qal wa hadha ma'rufun min Malik wa ghairi Malik min ahli alilmi, hili linajulikana kwa Imam Malik vile vile asiyekuwa Malik katika ahlul ilmi, ka Abi Ubaid al-Qasim ibn Sallam, wa kadhalika dhakarahu Abu Hakim an-Nahrawani min ashabi Ahmad wa ghairihi min alfuqaha. Idhan ni wajib kila Muislamu awapende masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwaombea rahma masahaba hao wa Mtume sallam, kama ilivyokuja katika aya hizi zinazowasifu masahaba na kuwasifu ahli sunna kwa kufuata na kutabikisha na utekelezaji wa aya hii, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ja'alana Allahu wa iyyakum mimman yuthni wa yad'u lihaula'i as-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.